WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye WekezaTanzania. Hapa mtazamaji, ndipo unapopata kwa uelewa mpana mambo yote ya uwekezaji ambayo yanaendelea hapa nchini, hasa kwa kuendelea kuangazia sera yetu ambayo Tanzania inatekeleza, nayo ni sera ya diplomasia ya uchumi. Karibisha kwenye WekezaTanzania hii leo, kama ilivyo ada, mimi ni Vumilia Mwasha. Kwenye WekezaTanzania hii leo mtazamaji, hii ni sehemu ya pili tukiwa na Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, ambapo wiki iliyopita tulizungumzia swala zima la sera inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya uwekezaji kwa kuzingatia kongani za viwanda. Hii leo mtazamaji wa TBC1 tutaangazia zaidi diplomasia ya uchumi. Serikali inasema kwamba nchi sasa imefunguka, kwa maana ya kwamba na wawekezaji wameongezeka, na sisi tunaona ujumbe wa wawekezaji mbalimbali wakija hapa nchini. Lakini tupo na mtendaji ambaye ndiye mtendaji mkuu katika Wizara ya Uwekezaji anayeshughulikia masuala ya uwekezaji, atuthibitishie kwa takwimu ni kwa kivipi tunavyosema nchi imefunguka, imefunguka kwa namna gani kwenye swala zima la uwekezaji, kwa kuainisha na ziara mbalimbali ambazo Rais Samia Suluhu Hassan amezifanya, lakini pia kwa kuainisha wawekezaji mbalimbali ambao wamejitokeza hapa nchini na miradi mbalimbali ambayo tunaona kwamba imeshaanza kuwekezwa. Karibu sana Profesa.
Asante.
Kipindi cha Wekeza hii leo tuangazie swala zima la diplomasia ya uchumi. Na tunavyosema diplomasia ya uchumi manake tunamaanisha uwekezaji hapa nchini. Lakini pia mtaani tunasema kwamba nchi imefunguka. Sasa nataka ututhibitishie nchi imefunguka kwa kiasi gani na ni kivipi sasa tunatekeleza diplomasia yetu ya uchumi, hasa tunavyoanza kuona kwamba wageni wa uwekezaji wanakuja kama tulivyoona wa Misri 100 wamefika nchini.
Swali zuri. Kwanza lazima tuelewane tunapozungumzia diplomasia ya kiuchumi tunamaanisha nini? Kama ilivyo neno diplomasia umeongeza tu uchumi. Diplomasia ya kiuchumi inaangalia kwa upana wake mahusiano kati ya nchi na nchi zingine au washirika wengine duniani, lakini hasa kwa lengo la kiuchumi. Ni kwa kiwango gani unakuwa na urafiki na mataifa mengine, ni kwa kiwango gani una comply kwenye maazimio ya dunia na nchi nyingine rafiki au mashirika makubwa ya kimataifa, lakini kwa lengo la kiuchumi. Ndio maana kunakuwa diplomasia ya kiuchumi, na malengo ya kiuchumi yako mengi, lakini kubwa mojawapo inaweza kuwa ni kujenga viwanda. Unataka kujenga viwanda kwa kutumia diplomasia ya kiuchumi. Unataka kuongeza ajira kwa kutumia diplomasia ya kiuchumi. Unataka kukuza ujuzi kwa kutumia diplomasia ya kiuchumi. Sasa unawapata vipi? Mara nyingi ni kupitia katika uwekezaji. Ni kwa namna gani utakavyowaconvince watu kwamba wewe ni rafiki, nchi yako ni rafiki, inaheshimu sheria za kitaifa na kimataifa, inatabirika. Basi na mtu anataka kuwekeza pesa zake ataona yes, kwamba hii is the best source ya kusettle na kufanya uwekezaji. Kwa hiyo diplomasia ya kiuchumi ni muhimu sana unapozungumzia kukuza uchumi wa kileo, na sio kitu kipya. Katika historia ya nchi yetu tumekuwa tukizungumza sana awamu ya kwanza kwamba tulifanikiwa, alafu vitu tukavibinafsisha. Labda watu hawajui tu, lakini vizuri wakajua kwamba serikali ya awamu ya kwanza ilitumia sana diplomasia ya kiuchumi kujenga viwanda. Viwanda vikubwa tunavyovisikia leo, tunasikia kiwanda cha General Tyre, ile ilitokana na diplomasia ya kiuchumi. Mwalimu Nyerere uhusiano wake wa karibu na Jimmy Carter, alikuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo Wamarekani walikuwa na mkono katika kujenga kile kiwanda cha General Tyre cha Arusha. Tunasikia kulikuwa na kiwanda cha Scania pale Kibaha, Tamco. Wale ni wa Swedish, na ulikuwa ni uhusiano mzuri kati ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere na rais alikuwa waziri mkuu wa Sweden Olof Palme. Walikuwa ni marafiki kabisa. Nazungumzia kiwanda cha Mgololo, ile SPM. Kiwanda kilikuwa na thamani kubwa, kimejengwa karibu kwa dola milioni 300. Zile pesa na yenyewe ilikuwa ni matokeo ya diplomasia ya kiuchumi, urafiki wa baba wa taifa na nchi za Scandinavia. Na viwanda vingine vingi tu.
Kwa hiyo tunapozungumzia kukua kwa diplomasia ya kiuchumi, inakupa nafasi ya kupata marafiki ambao wanaweza kukusaidia katika maeneo ambayo wewe mwenyewe usingeweza, lakini vivyo wanaweza kukupa masoko, mnaweza mkakubaliana na masoko. Tunaona hata reli ya Tazara ilijengwa diplomasia ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunapozungumzia diplomasia ya kiuchumi tunamaanisha hivyo, na ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan amekichampion na tumeshaona matokeo yake makubwa. Tunapozungumza anaifungua nchi, sisi wasaidizi wake tunaona, kwa sababu tunajua matokeo yake yanatua katika meza zetu
ambazo ni meza ya uwekezaji.
ya uwekezaji.
Hapo hapo kwenye kufungua nchi, katibu mkuu, napenda sana kufahamu, Rais amefanya ziara nyingi sana nje ya nchi na yeye mwenyewe akasema kwamba anafanya hizi ziara ili kwenda kushawishi wawekezaji na mambo kama hayo yote katika kutekeleza hii diplomasia ya uchumi. Tuje kwenye hizi ziara ambazo amefanya Rais Samia, ambapo kubwa amefanya kwa lengo la kukaribisha wawekezaji hapa nchini, manufaa yake na ni kwa kivipi manufaa hayo yanaonekana kwenye takwimu zenu?
Sisi tunaona kwa mfano, tukianza tu alipoingia, alizunguka hizi nchi zinazotuzunguka. Ameenda Kenya, ameenda Uganda, ameenda Rwanda, ameenda Burundi. Immediately mwezi wa 6 tukafanya kikao pale Arusha na wenzetu wa Kenya na East Africa. Kulikuwa na kero zile zinasema zisizo za COVID nini, wanasema non tax, hizi nani, non tariff barriers katika trade, yani vikwazo visivyo vya kodi viko kama 60 kati ya Kenya na Tanzania, na mpaka sasa hivi vimeshaondoka 42 ndani hata mwaka mmoja hujafika. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya mwaka mmoja au miezi chache ijayo vikwazo vyote vitakuwa vimeondoka kati ya Kenya na Tanzania. Lakini umezungumzia vizuri kuhusu faida. Faida za kuondoa vikwazo ni nini? Faida ni kubwa sana. Wakati mwingine hivi vikwazo tunaviweka tu, kila mtu anataka kuonyesha jeuri, lakini havina faida yoyote. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza katika historia miezi michache iliyopita Tanzania inauza zaidi Kenya kuliko kununua. Kwa hiyo ni faida kubwa ya kiuchumi. Inamaanisha nini? Kwamba tayari umetengeneza ajira. Vile vitu vinavyouzwa Kenya vimezalishwa Tanzania, watu wamepata ajira, uwekezaji umeongezeka. Kwa hiyo ni faida kubwa. Lakini angalia Burundi, kwa mara ya kwanza tumepata uwekezaji mkubwa sana kwenye mbolea, kile kiwanda cha Dodoma kutoka Burundi, na confidence imeongezeka, na Warundi wale wanataka kuwekeza, wawekezaji wakubwa wapo hata kwenye vinchi vidogo, tunasema nchi ndogo, lakini nchi ndogo kwa size, lakini ni kubwa labda kwa ideas na ku take risk, maana investment is about taking the risk. Kwa hiyo wenzetu Burundi wameitikia sana hii ziara na wanakuja, hata last week walikuja, wanatafuta kuwekeza katika mipaka, kufungua hizi business parks. Tulishaongea nao, tumeongea nao, tunakwenda nao pale watakapofika, mchanganuo wa biashara tukikubali, basi tutaendelea kuendeleza uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa. Lakini nchi zote zinazotuzunguka tumeshaona dalili kwamba wawekezaji wanatoka nchi jirani wanataka kuja kusettle Tanzania. Lakini umezungumza vizuri ya Misri. Mimi nadhani ziara ya Misri imekuwa na matokeo makubwa sana kuliko ziara yoyote mpaka sasa hivi. Tumeona uwekezaji mkubwa sana ambao umekwisha ingia na utaingia kutoka Misri. Hiyo ni kufuatia hiyo ziara ya Misri. Umemzungumzia vizuri Ahmed El Swid. Hiyo ni kati ya mabilionea duniani ambaye kufuatia ziara ya Mheshimiwa Rais aliitikia na akasema ataleta wawekezaji wengine nchini. Tumeona juzi amekuja na wawekezaji zaidi ya 47 na msafara mkubwa na waziri mmoja yupo katika ile ziara, na tumeanza nao mazungumzo na yanaendelea. Tulikwenda nao Zanzibar, wameongea na Mheshimiwa Rais Mwinyi wa Zanzibar, na vile vile wanaongea na baadhi ya sekta za hapa Tanzania bara. Kwa hiyo tuna uhakika tutapata hata akina Mohamed Elsewedy wengine hata watatu wanne, matokeo yake yatakuwa makubwa. Kwa hiyo umezungumzia swala la faida. Faida ni kubwa, tunaziona, mwitikio ni mkubwa na confidence imeongezeka. Na confidence tunaipima vipi? Tunaangalia katika sekta mbalimbali. Sekta rahisi kuipima kwa kipindi kifupi ni sekta ya utalii, ambapo tumeona kufuatia msimamo wa Mheshimiwa Rais kwamba sasa anaifungua nchi, Anaondoa vikwazo vyote, anaondoa urasimu usiokuwa na maana katika wawekezaji na kuwa na attitude ya kuwapokea na kuwasaidia wawekezaji na wageni. Tumeiona sana katika sekta ya utalii. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na watalii 600,000 katika mwaka mzima, lakini mwaka huu haujaisha tumeshafikisha watalii milioni 1.3, na rekodi kubwa ni ya mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tulikuwa na watalii karibu 200,000, 194,000, close to 200,000. Sasa hiyo trendi ni kubwa sana na ni ushahidi tosha kwamba sasa watu wametuelewa, na ni partly ni economic diplomacy, kwa sababu katika economic diplomacy sehemu nyingine ni kuiassure dunia kwamba mimi niko salama, mimi nina comply na matakwa ya dunia. Kwa mfano, matakwa ya dunia katika utalii ni lazima muhakikishie yule mtalii kwamba usalama wake uko vipi. Tuna comply vipi na masuala ya COVID. Kwa mfano ile impact ya kuchanja, maana mimi sitaki kuingia debate ya tuchanje tusichanje, lakini impact ya kuchanja imekuwa kubwa sana. Ukiangalia hata ukienda kwenye viwanja vya ndege, nenda hapo Julius Nyerere International Airport. Juzi ulikuwa Zanzibar, kaangalie pale Abeid Karume Airport, watu wanavyoingia, ndege zinavyoshuka sasa hivi, Qatar, Emirates, Ethiopian Airlines, KLM, Swiss Air, ATC. Kwa hiyo ile sisi ndio sign kwamba sasa economy ina move. Na hata ukiuliza wenzetu wa utalii utaona kabisa zile wanapima occupancy rates kwamba watu wangapi wanalala katika hoteli kwa mwezi, kwa mwaka. Kuna kipindi ilifika 9% na tuliona mahoteli mengi yamefungwa na kuna baadhi ya mahoteli ambayo hayaja recover. Ile recovery ni kwa sababu yale mahoteli yalikuwa vulnerable, mengi yalikuwa ndio yameanza biashara, halafu yakawa hit na kutokuwa na wateja. Kwa hiyo mengine yameshindwa kuamka. Haya yalishindwa kuamka, ina maana yanahitaji kwanza investment mpya ili yaweze kuamka, lakini yale ambayo yaliweza kuresist sasa hivi recovery ni almost 80-90%. Unakuta saizi occupancy rate baadhi ya mahoteli wanafikisha mpaka 90%, na uhitaji hata kuwa mtaalamu wa uchumi kuona hiyo. Ukitembelea kwenye mahoteli utaona, unakuta watu wamekaa, wengine wanaenjoy, wanakula ice cream, wengine wanalala. Ile tayari inaonyesha kabisa kwamba nchi imefunguka, watu wanaingia na kutoka, ndio kufunguka kwa nchi. Lakini kitu kingine sisi tunakiangalia kwenye mapato ya nchi, kwa sababu watu wanapoingia wanalipa kodi, wawekezaji wanapoingia wanalipa kodi. Nilikuwa naangalia takwimu za TRA katika kota ya kuanzia Julai Septemba 2020 2021. Ukiangalia sasa hivi kuna ongezeko la makusanyo ambayo hicho kitu of course, kwa nini TRA hawasemi sijui, lakini ni it's a good and big news ambayo ibidi wawe wanasema. Kwa kipindi cha mwaka huu Julai Septemba makusanyo ni karibu 4.7 trillion kwa miezi mitatu. Huko nyuma ilikuwa 4.3. Lakini vile vile ni lesson kwamba measure tulizokuwa tunatumia kukusanya kodi wakati ule una compare na sasa hivi, zile attitudes za kukusanya kodi kwa nguvu zinakimbiza wawekezaji na wengi walikuwa wamefunga funga. Na tulidhani tunakusanya sana, lakini hatukukusanya sana. Ndio message ambayo nilikuwa nadhani. Kwa kitu ambacho Mheshimiwa Rais Samia ameongeza, kwanza alisema kabisa kwamba attitude ya TRA hata tolerate kukusanya kodi kwa kutumia nguvu, kwa kufunga akaunti za watu. Lakini tumeona haya yote hayafanyiki na pesa nyingi zinakusanywa. Kwa hiyo hapo ni nchi imefunguka, confidence imeongezeka, lakini na faida kubwa ya kiuchumi tumeiona kwamba mnakusanya zaidi kwa asilimia almost 9 zaidi ya ile ya wakati ule. Kwa hiyo hiyo mimi naona ni ushahidi mwingine tosha wa nchi kufunguka na diplomasia ya uchumi kulipa na watu kuwa na confidence kwamba nikienda Tanzania nitakuwa treated fairly. Kwa hiyo wanaingia. Sisi ndio vitu tunavyovipima.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC1, hii ni WekezaTanzania. Na WekezaTanzania tunapewa nguvu vilivyo na benki ya kizalendo kabisa, nayo ni benki ya Azania Bank ambayo ina mchango mkubwa sana katika kutoa mikopo kwa wawekezaji mbalimbali hapa nchini, wawe wa chini, wawe wa kati, wawe wa juu, Azania inawawezesha.
Na mtazamaji wa WekezaTanzania, bado tupo na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Profesa Godius Kahyarara, ambapo kikubwa ambacho tunaangazia hapa ni kufunguka kwa nchi, ambapo tunaambiwa nchi imefunguka. Sasa tunaongea na mtendaji ili atuthibitishie ni kwa kiasi gani nchi imefunguka. Kuna kipya kipi cha kuambia wawekezaji ambacho wawekezaji sisi hatukifahamu?
Wawekezaji mimi nadhani na mawili. Kwanza, moja ambalo Watanzania walifahamu, yaani Mheshimiwa Rais anaposema anazungumzia ile kufungua nchi, anamaanisha sisi hatuwezi tukatumia nguvu kubwa kuwa convince. Mtaona tu, sisi tunaona ishafunguka, yani bado tu mlango ufunguke. Vitu vingi vitaingia na ndani ya muda mfupi. Nadhani TBC mlisha kuniuliza swali, mimi nikasema mwaka mmoja, tena miaka miwili mingi ni mmoja. Na kweli naiona kabisa kuna vitu ambavyo ninajua vipo kwenye pipeline. Mara nyingi sisi hatupendi kuzungumzia vitu ambavyo vipo kwenye pipeline mpaka kitu kimekamilika. Tunazungumzia hii kongani ya viwanda 100 kwa sababu ameshapewa registration ya investment. Tayari huo ni uwekezaji, imeshaingia kwenye record kwamba huyu mtu tayari amewekeza. Lakini kuna wengine ambao wana struggle, karibu wanafikia level ya Elsewedy, na wapo wengine wakubwa kuliko Elsewedy. Hatutawazungumza mpaka wameingia, na wakiingia mtawaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukifahamu, sisi tunakifahamu, jamii haikifahamu, lakini itakuwa na haki ya kukifahamu kitakapokamilika. Lakini kitu kingine kwa wawekezaji ambacho wenyewe wakifahamu sasa hivi, juzi Mheshimiwa Rais alipokwenda Egypt, nakumbuka kati ya mikataba iliyosainiwa kule ni ushirikiano kati ya kituo chetu cha uwekezaji na kituo cha uwekezaji cha Misri. Na juzi walipokuja hapa tumeona nao Zanzibar, tayari wapo katika mchakato wa kuwabadilisha TIC waende kisasa, waende kimataifa. Yaani mwekezaji anapotafuta taarifa za uwekezaji asianze kuingia mlango mmoja baada ya mwingine. Of course mengine ni sisi wenyewe, kwa sababu sheria ya uwekezaji iko wazi. Inatamka taasisi moja tu ambayo inahusika na uwekezaji, nadhani section ya 5 au ya 6 katika ile Investment Act ya mwaka 97 ambayo ina identify Tanzania Investment Center kama a primary organ ya investment. Na katika sera wanasema Tanzania Investment Center itakuwa ni a one stop center. Siku hizi kuna maneno yanaongezeka, one stop shop, one shop, yote maana yake ni moja, kwamba mwekezaji aweze akaingia katika nchi, na dunia nzima ni hivyo. Ukaingia katika nchi ukaanza kugonga mlango mmoja baada ya mwingine, kwanza unatapeliwa, unapewa taarifa ambazo sio sahihi, unapoteza muda na wengine wanakuwa discouraged. Kwa hiyo hicho ambacho wawekezaji hawakielewi, hiyo dawa iko jikoni. Tengeneza kitu kinaitwa electronic single window for investment. Kuna taasisi kadhaa ambazo zinahusika na uwekezaji, zile zote zitake zisitake zitaingia kwenye window moja. Of course kuna ambao hawataki kwa sababu zao, lakini haiwezekani tena. Ndio msimamo wa serikali, tunataka uwekezaji uwe coordinated, centrally coordinated, na dunia nzima. Hata wakisoma katika literature wanakuambia nchi ambazo zimesucceed kwenye investment ni zile ambazo zina highly centralized system ya investment. Mwekezaji akija asome sheria moja, kila kitu akikute kwenye nani, unaambia hii, lakini kule ukienda kule madini kuna sheria nyingine, kuna section fulani, mtu anaogopa, anasema na maana sijapata uhakika kama kuna risk zote nimezielewa. Kwa hiyo tuna bahati nzuri taasisi zote zimeelewa, na sasa hivi ninapozungumza wataalam wa TEHAMA katika taasisi zote zile zinazohusika kwenye hiyo one stop hiyo single nani point ya investment wako Morogoro. Tumepata msaada kutoka wenzetu wa Trademark East Africa ni kuunda huo mfumo. Unasema mifumo haisomani, nataka kuwa na mfumo mmoja, mtu akiingia mle ndani apate taarifa zote, sijui BRELA, sijui NEMC, na sio kupata taarifa, upload na aweze kuingiza taarifa mle ndani na kupata kila kitu. Ni kitu
Ambayo itachukua muda gani Profesa?
Sasa hivi tentatively tulivyokaa nao wale wataalam walisema wanahitaji miezi 3, wameshakata mwezi mmoja, wana miezi 2, na kuanzia tarehe 19 tutakuwa nao pale Morogoro Kuelewa kwa kina na kuhakikisha kwamba kila mtu ana comply. Taarifa za ardhi ziwe kwenye mtandao, taarifa sijui za BRELA ziwe kwenye mtandao, sheria za uwekezaji ziwe kwenye mtandao. Of course na sheria we hope soon itabadilika. Sheria yetu tulionayo imepitwa na wakati ya mwaka 97. Mambo mengi yametokea hapa katikati na nchi nyingi zina sheria mpya. Tumebaki labda ni sisi tu. Kuna nchi zina sheria za mwaka 2021, nyingine zina sheria za mwaka 2018. Miaka 1997 ni zamani. Sheria hiyo imeanzishwa kabla hata dira ya taifa haijatengenezwa. Dira ya taifa imekuja 2020, 25. Mipango yote tulionayo sasa hivi ni very recent. Dunia imebadilika, tunazungumzia ile agenda 2030 ya UN, havijawa reflected kwenye sheria zetu, hata kwenye sera zetu. Jumuiya ya Afrika Mashariki imefanya mabadiliko makubwa. Tuna East African Common Market, hakuna reflection. Kwa hiyo yani, ile bahati nzuri serikali imeliona hilo na tupo katika mchakato wa kubadilisha sheria yetu ya uwekezaji iendane na wakati na kuangalia dunia ya leo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo wawekezaji wanaweza kuwa wamevisikia, maana kuna wengine wameshiriki hata kama stakeholder katika kutoa maoni, lakini sheria ambazo zinalalamikiwa kwamba hazitabiriki, au wakati mwingine unakuta sheria ipo lakini kuna sheria nyingine inaanzishwa sehemu nyingine, inakuja inamfanya mwekezaji anastaka, anasema sasa nifuate lipi? Huku sheria yenu ya uwekezaji inasema hivi, lakini kule kuna sheria nyingine inazungumzia kitu kingine. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tuna uhakika ndani ya muda mfupi tutakuwa tumeviaddress.
Sawa sawa. Nashukuru sana Profesa.
Asante.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Profesa Godius Kahyarara. Yeye ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, ambaye alikuwa anatudadavulia kwa uzuri uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini, na alikuwa anatupeleka shule kidogo utekelezaji wa diplomasia yetu ya uchumi ambayo inatekelezwa hapa nchini. Na ni matumaini yangu mtazamaji wa TBC1 umeshiba vilivyo katika mfululizo wa vipindi viwili ambavyo nimekuwa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, ambapo katika kipindi cha kwanza alitufafanulia kwa uzuri juu ya swala zima la utekelezaji wa uwekezaji kwa kutumia kongani za viwanda, na akatueleza kwa uzuri kongani za viwanda ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni hapa nchini. Lakini hii leo ambapo tulikuwa tunazungumza kwa undani zaidi juu ya swala zima la utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi na ni kwa kivipi serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inatekeleza hilo kwa vitendo. Na ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wa TBC1 umejionea na umepata kwa undani kutoka kwa mtendaji mwenyewe ambaye anahusika na masuala mazima ya uwekezaji. Na hii ilikuwa lengo la WekezaTanzania tukiwa tunamalizia malizia mwaka, mtazamaji, ili uweze kuelewa kwa uzuri michakato inavyoendelea huko ofisini kabla hatujaanza mwaka mpya 2022, kwa kuanza kwenda saiti moja baada ya jingine kwa ajili ya kuangazia masuala mazima ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Mimi ni Vumilia Mwasha, nishukuru sana Azania Benki, benki ya kizalendo ambayo imekuwa ikitoa mitaji ya uwekezaji kwa wawekezaji mbalimbali wa ndani pamoja na nje ya nchi. Mpaka wakati mwingine, tukutane site.
WekezaTanzania imeletwa kwako na Azania Bank.